Morning Sky.
Naam, tumerejea tena sasa kwa mara nyingine. Wakati huu ni ule wasaa mzuri kabisa wa Morning Coffee. Hapa studio tunaye Bwana Masudi Maliki, mchambuzi wa masuala ya siasa na uchumi kutokea hapa Dodoma, na tumekudokeza mwanzo kwamba tumetazama mwishoni mwa wiki iliyopita pale mchakato wa uchukuaji wa fomu kwa nafasi ya urais imeanza na vyama vya siasa kadhaa tumeshuhudia vikienda kuchukua fomu, na katika kuzungumza na waandishi wa habari wakieleza baadhi ya vipaumbele vyao ambavyo wanatamani kwenda kuifanyia kazi iwapo wananchi watawaamini. Sasa katika kuyazungumza hayo kwa undani zaidi na kuyapatia ufafanuzi, tunaye hapa mgeni Bwana Masudi, yeye atatuweka sawa hapa ili kusudi hii elimu pia kwako mtazamaji iweze kukaa vizuri katika zile ahadi ambazo zinatolewa. Karibu sana.
Asante sana kaka, nashukuru sana.
Habari ya weekend?
Weekend imekuwa ni nzuri, mambo ni mengi, lakini pia tuna huzuni ya kuondokewa na aliyekuwa spika wetu hayati Job Yustino Ndugai, na leo anampumzisha kwenye makazi yake ya milele.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na yote hayo, maisha mengine pia yanaendelea. Kwa mujibu wa kalenda kwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi 2025 kwa rais wa bunge na madiwani, lakini pia tayari kwa mujibu wa kalenda ya tume tayari tarehe 9 mpaka tarehe 27 Agosti ni kuchukua fomu kwa nafasi ya ngazi ya urais, na tayari tumeona vyama mbalimbali vimeshaanza kujitokeza kwenda kuchukua fomu vikiongozwa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mambo yanaendelea, mambo ni moto, mambo yazidi, joto yazidi kupamba moto kwa ajili ya uchaguzi wa 2025 tarehe 29 Oktoba.
Yes, kwenye hilo joto ndio ambalo sisi tukasema tukualike sasa hapa tuweze kuzungumza kwa pamoja.
Naam.
Tumeona huo mchakato ukifanyika kwa baadhi ya vyama kuanzia siku ya Jumamosi mpaka siku ya jana Jumapili. Vyama hivi vimeenda kuchukua fomu kupitia wale wagombea na wagombea wenza, na mwisho wa siku kuna zile ahadi ambazo wameshaanza kuzitoa. Pengine katika kulitazama hili katika hizi hatua za awali ambazo vyama vimeshaanza kwenda kuchukua fomu, unauona mwelekeo wa kwenda kuwapata viongozi ambao watakwenda kuwa na mwarobaini wa zile changamoto ambazo zimekuwa zikitajwa na wenyewe wanasiasa?
Ya kwanza mimi nishukuru kwamba ukiangalia kwa mujibu wa ratiba mara ya kwanza vilikuwa vimeonyesha vyama 14 vitakavyosimamisha wagombea wa urais, lakini kwa taarifa waliokuja tena baadaye vyama vile vingine vinne ambavyo vilikuwa havijapendekeza majina na vyenyewe vimetoa ombi kwa Tume Huru ya Uchaguzi kuweza kusimamisha wagombea nafasi ya urais ikiwemo chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maana yake ni vyama vyote 18. Kwa hiyo kama vyote vyama 18, maana yake mpaka sasa hivi unajua kabisa kwamba kweli hakuna mnyonge. Yaani kitendo cha kwamba vyama vyote 18 katika vyama 19 ambavyo vimepata usajili wa vyama vya kwa msajili wa vyama vya kisiasa kuweza kusimamisha wagombea urais si kazi rahisi. Kwa sababu kaka Jayunga, kwa mujibu wa mwongozo, chama chochote kinachomsimamisha mgombea urais ni lazima yule mgombea apate wadhamini wasiopungua 20 kwa kila mkoa, zaidi ya mikoa 10. At least katika mikoa 10 basi mikoa miwili lazima iwe Zanzibar. Kwa hiyo ukishaona tu hivyo kwamba kama chama kimesimamisha mgombea urais, maana yake hicho chama kinajiamini. Kwanza kina wanachama. Lakini pili kimejipanga kuweza kuonyesha kwamba kina uwezo wa kumnadi mgombea wake ndani ya majimbo yote 272 nchi nzima.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha hawa tu kuonyesha kwamba wameweka wasimamishi au ugombea, maana yake kweli hapa uchaguzi huu utakuwa una joto. Tofauti na miaka kadhaa kwa sababu vyama vichache vimesimamisha wagombea, lakini mwaka huu vyama vyote 18 vimesimamisha nini wagombea wa urais. Kwa hiyo kuanzia kuchukua fomu kwa vyama hivi, maana yake ni kweli hawa watu wana azma thabiti na wana malengo chanya kwa kuweza kuwasaidia wananchi. Na ndio maana ukiangalia kila mmoja alikuwa akienda pale anazungumza na kutoa sera zake kulingana na chama chake. Tumeona Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo wa NRD wakati ameenda, yeye alienda na bajaji akasema mimi bwana, mimi naenda na bajaji kwa sababu naamini Bajaji ndio usafiri ambao ni wa wananchi wengi, na nikienda nao huu maana yake nina uwezo wa kupanda magari, lakini nataka nipande ingawa alikuwa na msafara wa magari pia. Lakini pia alipofika pale baada ya kuchukua fomu akaulizwa na waandishi wa habari, kwa nini umesema umekuja na bajaji? Akasema mimi sera yangu mojawapo, kwanza nikifika, kwa sababu nimeona kwamba moja ya matumizi ambayo gharama kubwa ambayo serikali inafanya ni kutumia gharama nyingi kununua magari mengi ya gharama kubwa kuanzia milioni 200 kuelekea huko. Kwa mimi nikiingia madarakani atauza magari yale na kutumia magari ya kawaida, usafiri wa kawaida ambayo hayatakuwa ya gharama kubwa, ili kufanya zile fedha zote zinazopatikana aweze kuweka. Kwa hiyo ukiangalia kwa mwananchi, akiangalia anaona ni sera ambazo zinakubalika, lakini ukiangalia chama cha Makini wao wamezungumza kupitia kiongozi wao pale, wamesema kwamba sisi tukifanikiwa kuingia madarakani basi bwana Mheshimiwa Costa Jimmy amesema sisi Kibonde amesema sisi tukifanikiwa kuingia madarakani tutaweza kutoa eka 5 kwa sababu tunaamini katika misingi ya kilimo ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo tutatoa eka 5 kwa kila Mtanzania ili ajiingize katika kilimo. Ndio tunarudi kwenye ile sera ambayo serikali sasa hivi imeweka katika mfumo wa BBT, jenga kesho yako iliyokuwa bora kwa kuwekeza katika mifumo ya kilimo, ardhi, ufugaji na uvuvi. Kwa hiyo wamesema sisi tutatoa eka 5 kwa kila Mtanzania. Lakini ukiangalia watu wa
Nafikiri kabla haujaenda kwenye chama kingine, chama kinasema kitatoa hekari 5 kwa kila Mtanzania. Ukichukua namba ya Watanzania hapa nchini kwa sensa ya 2022 tunachezea 61 milioni, na kutoka hapo mpaka leo huenda imeshaongezeka zaidi.
Moja, yes. Imeshaongezeka, ni sahihi.
Kuna uwezekano tuna ardhi yenye kutosheleza kuigawa kwa kila mtu hekari 5 5?
Ukiangalia kwa mtazamo huo hatuwezi kufikia hilo lengo kwa sababu ardhi yetu kwa sasa hivi ni, unajua ardhi haiongezeki. Ardhi ya Tanzania haiongezeki, iko pale pale na watu wanaongezeka. Kama nilivyosema kwa sensa 2022 tuko zaidi ya milioni 61 mpaka sasa hivi kufikia 2025 maana tunaelekea kwenye milioni 62 63. Sasa kusema kwamba atagawa ardhi eka 5, naamini kuwezekana inawezekana au isiwezekane. Kuwezekana itawezekana kwa sababu katika milioni 61 tumemjumlisha watoto humo ndani. Sawa, lakini nafikiri atapokuja sasa kunadi sera zake baadaye, anaweza akazungumza kwamba huenda anachozungumzia mimi labda kwa vijana haswa au kwa nguvu kazi ambao labda ni wakina baba sana au wakina mama sana. Kwa hiyo kwa sababu amezungumza tu kwa ujumla, kama akisema igawe kama kwa watu milioni 61 haitowezekana. Ila kama akituambia kwamba kwa watu specific ni watu kadhaa, labda vijana na watu kadhaa, ili kuweza kuzalisha kupata kilimo chenye tija zaidi, inawezekana. Lakini pia kabla ya kutoa hizo eka 5 lazima tumkumbushe kwamba kingine kwamba lazima ajue kwamba Watanzania kabla hujampa ardhi ile pale, lazima umpe nyenzo pia nyingine ya namna ya kutumia ile ardhi, kwa sababu kupata ardhi ni moja, lakini kuifanyia kazi ile ardhi ni jambo la pili.
Jambo lingine,
Sio kwamba watu hawana ardhi leo, watu wana ardhi, na ndio maana unakuta mtu anaacha shamba, anaacha nyumbani kwao, kuna mashamba lakini anakimbilia mjini. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tayari hajawekea misingi iliyokuwa kwamba wewe ukitaka kufanya hichi kufanikiwa kimaisha anza kulima. Lakini kwa sababu huyu mtu anaona kwamba bora niingie mjini nikafanye kazi ya kuuza umachinga au biashara ndogo ndogo kuliko kulima shambani huko ambako kuna utajiri mkubwa. Kwa hiyo sera yake hatuwezi kumjua sababu bado ndo amechukua fomu, hatujajua atakapoanza kuinadi moja kwa moja kwenye majukwaa kipindi cha kampeni kitapoanza. Kwa hiyo tumpe muda, lakini sisi kazi yetu ni kusikiliza, lakini kwa minajili hiyo swala la kusema kwamba atatoa ardhi eka 5 kikweli ilizua sana sintofahamu na maswali mengi kwa wananchi kwenye mitandao ya kijamii kuuliza kwamba ni kweli inawezekana, lakini tumpe muda, tutamsikiliza sera yake anazungumza Bwana Costa Chumi, Jimmy, Bwana Costa Kibonde, tumsikilize anasemaje, na baada hapo tutapata sasa ufafanuzi kwamba kile alichokuwa anatuambia kwamba kinawezekana au hakiwezekani.
maswali mengi,
Na hapo sasa ndio tunakuja kupima, je, hizi sera zinatekelezeka? Unajua swala kaka Jayunga ni kitu kimoja, kunadi sera ni moja. Swala la pili tunakuja zinatekelezeka.
jambo lingine.
Ndio maana hapo wananchi huwa wanakuja kupima. Kwa hiyo mtazungumza, unatoa ahadi nyingi, mtu anakuambia kama zile za yule msanii akasema nitatoa bomba la kutoa maziwa nchi nzima. Sasa watu wanasikiliza kwa sababu tu watu wanataka kukusikiliza, wanazungumza, watakushangilia. Lakini mwisho wa siku ukirudi wewe kwa mtu ambaye unafahamu, unasema hii sera alioniambia katika hali ya uhalisia inatekelezeka. Kuniambia mimi atanipa helikopta inawezekana, kutupatia magorofa kila mtu inawezekana. Kwa hiyo ukiangalia katika mitazamo ya kawaida ni kitu ambacho unaona kabisa hapa sisi tumefungwa kamba, tunapigwa na kitu kizito, vijana wa mjini wanasema. Kwa hiyo mwisho wa siku Kwenye sanduku la kura kuja kufanya maamuzi kwamba huyu kweli tulisikiza sera zake, lakini hapa alikuwa anatudanganya kwa sababu hizi sera hazitekelezeki kwa namna moja au nyingine.
Kuwa rais sio kitu kidogo.
Yes.
Ni kitu kikubwa sana, maana unaenda kuongoza wananchi wote. Yaani wewe ndio unakuwa uko juu, lakini wote wanakutazama wewe na maamuzi na vitu kama hivyo. Kupata wadhamini, wanatakiwa kuwa na sifa gani wale wadhamini? Maana si lazima kila mgombea awe na wadhamini ambao umesema kwamba watazunguka nchi nzima kwa ajili ya kuwatafuta.
Nchi nzima.
Sasa kwa faida ya mtazamaji tu, wale wadhamini wanatakiwa kuwa na sifa gani? Kama ambavyo tunaona kwenye mikopo, labda sifa ambazo nataka kwenda kuchukua pesa labda benki, uwe na nyumba, labda uwe na gari na vitu kama hivyo. Sasa wao sifa zao zikoje?
Wadhamini huwa ni wapiga kura. Kwa sababu ili tuweze kufahamu wewe, lazima umlete mdhamini wako ambao ni Kaka Jayunga hapa.
Okay.
Kwa hiyo Kaka Jayunga ataandika pasipoti yake, ataandika labda barua yake ya utambulisho kutoka serikali za mitaa. Kwa hiyo huyu maana yake sisi tukikukosa wewe tunamtafuta huyu, tunajua tunampata mtaa gani na sehemu gani. Sasa ili tukujue kwamba wewe ni mgombea kweli na una wanachama na unaaminika na Watanzania, tutafutia wapiga kura wasiopungua 20 kwa kila mkoa. Wasiopungua 20 kwa kila mkoa. Na wanaopiga kura wale wanakuamini kwamba sisi
Yaani maanake wale wanaokuamini.
Wanaokuamini.
tunakuamini wewe, kwamba bwana tunakudhamini sisi, mimi nipiga kura, nitaandika pale namba zangu za kupiga kura ambazo mimi simejiandikisha. Naandika namba zangu pale. Kwa hiyo katika zile fomu yako pale katika mkoa X utaandika wagombea wadhamini 10 ambao ni namba zao za upigaji wa kura. Unaendelea mkoa wa pili hivyo. Lakini katika hiyo mikoa 10 at least mikoa miwili kutoka wapi? Kutoka Zanzibar. Kwa hiyo kitendo tu kile cha kukusanya wadhamini hao si chini ya 20 kwa kila mkoa, maana yake ni kwamba unaaminika. Ndio maana nikasema kuwepo tu kwa wagombea urais kwa kila chama, maana yake wa kwanza hawa hivi vyama vimejipanga kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya mashina kwao, maana yake wana wanachama. Na ndio maana mtu anachukua fomu hiyo, kwa sababu huwezi kupata tu mtu from nowhere ambaye sio mwanachama wako akakudhamini wewe, na kujuaje wewe? Nitakuamini vipi mimi nikakubali kuchukua dhamana kwamba kagombea urais? Ukienda kufanya kitu ambavyo ndivyo sivyo, maana yake mimi nitaenda kuwa responsible. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hivi vyama vimeenda kuweka joto kubwa la uchaguzi. Niliwahi kuzungumza hapa kwamba hata Chama cha Mapinduzi wasione kwamba labda sisi tumenani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba joto la uchaguzi linaongezeka na wagombea wameongezeka. Kwa hiyo tutegemee ushindani mkubwa wa kisiasa, na huu ndio mkomavu wa kidemokrasia kwamba haupati upinzani mdogo, yani kila mmoja. Kwa maana yake Watanzania sasa hivi kila mmoja anatamani, kama vile ambavyo umeona tangu tarehe 9 mpaka leo hii kila chama kimekuwa kikitoa sera zake. Nimesikia wanasema huyu atauza magari, huyu ataweka ardhi, huyu mwingine amesema ataweka kilimo, huyu mwingine amesema ardhi, msingi wa ardhi, mwingine amesema kilimo, kilimo. Kwa hivyo kama cha AAFP, Alliance African Farmers Party, wao wamezungumza kwamba wao sisi bwana chini ya bwana Kingunge Ngombale Mwiru amesema yeye wao watazingatia masuala ya kilimo kwa sababu chama cha wakulima, kwa hiyo watahakikisha kwamba wanakuza mustakabali mzima wa kilimo.
Ngombale Mwiru.
Kwa hiyo unaona magari kwamba kila chama kinakuja na sera zake namna ambazo ukiangalia zinaenda kumgusa moja kwa moja Mtanzania, kwa sababu huyu aliyozungumza masuala ya magari, kuuza magari ya kifahari ni watu unasikia wananchi wanalalamika kwamba serikali inanunua magari. Kwa hiyo akaja na yeye sera kwamba mimi nitauza yale magari, nitatumia magari ya kawaida. Anawagusa wananchi. Huyu anasema nitatoa ardhi eka 5, anagusa yule wananchi. Huyu anasema sisi nitatoa kilimo, anagusa wananchi. Wao wanazungumza kwamba sisi tutatoa ardhi, kuhamasisha masuala ya ardhi, kurasimisha ardhi na kadha wa kadha. Huyu pia anagusa wananchi. Kwa hiyo kila chama kinakuja na sera ambazo zinaenda kumgusa mwananchi. Kwa hiyo kazi ni wananchi sasa kuona ni namna gani kuangalia zile sera zinatekelezeka na je zitaweza kuleta manufaa yetu chana kwetu kwa miaka 5 baada ya kuwapa ridhaa chama chochote. Kwa hiyo kazi itakuja kwenye sanduku la maoni, sanduku la kura tarehe 29 Oktoba.
Nina swali la nyongeza kwenye swali la msingi la Godiness pale. Kwa hawa wadhamini, kwa wagombea wanatakiwa kutoka ndani ya chama husika, kwa mfano kama ni NLD watokee mle, au labda anaweza kupata wadhamini kutoka kwenye vyama vingine pia ambao ni wananchi tu wa kawaida.
Kitendo cha kuwa mwanachama, kuwa kiongozi, maana yake lazima uwe na wanachama. Kwa hiyo naamini kabisa lazima apate kwa wanachama, kwa sababu mwanachama wewe ndio mtu wa kwanza kukujua wewe kuliko mtu mwingine. Hata kama atapata mtu mwingine, lakini haswa ni mwanachama kwa sababu wewe ndio kiongozi wake na wewe ndio unapelekea ile sera. Kwa hiyo unapoenda kumchukua mdhamini mwingine, nikasema unapoenda kumwomba mtu mwingine akudhamini, anakufahamu vipi?
Utabidi utumie nguvu kubwa kumshawishi, lakini ukiwa na mwanachama wako anakufahamu. Ndio maana unaona kila mmoja alipokuwa akienda kuchukua fomu, wanachama wake walikuwa wanamsindikiza kiongozi wao kwa niaba. Wengine wanatoka mikoani wanakuja kumsindikiza, wengine hapa mkoani wanamsindikiza, alafu baadaye sasa ikija muda wa kampeni hivyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi naamini watakuwa wanatoka kwenye hao wanachama wao au wa vyama vyao wenyewe husika, kwa sababu ukiangalia kila chama kina wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa ambao ni wajumbe wa mkutano kutoka mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo naamini kabisa vyama vyote vimejipanga na ndio maana vimeweza na hata vyama ambavyo vilikuwa vinne hivi ambavyo vilikuwa vijaweka wagombea na vimeshapata wagombea, maana yake kwamba vimejiamini na viko tayari sasa kuingia kwenye mchakato mzima na mwisho wa siku. Kwa hiyo kama tumeweza kupata wagombea wa urais, maana yake tutegemee hata pia kwenye majimbo huku kutopata, inawezekana wengine wasisimamishe 272, lakini naamini vyama vingi kama sio kuanzia 10 kuelekea huko wakasimamisha majimbo yote kupata wadhamini, kupata wabunge wa mikoa mzima.
Hapo hapo swali dogo sana. Naona hii swali limekuwa na vipengele vingi kidogo.
Yes.
Nataka kufahamu wale wadhamini ni lazima wawe viongozi tu au wale wa kawaida kabisa, maana mwanachama wa kawaida, maana mimi nitamfikiaje Mheshimiwa Rais aniamini kwamba mimi ni mwanachama ambaye nina hiyo nini ya kupigia kura na nini na nini?
Wanachama wa kawaida.
Nashukuru sana. Iko hivi. Mwenyekiti taifa ana wajumbe na viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa kata labda, ambao hao wote wana wanachama. Ndio maana nikasema kila kuna kitu kinaitwa mkutano mkuu wa taifa wa kila chama, ambacho hichi kinadumisha kuanzia ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya mkoa mpaka kuja wapi? Taifa. Kwa hiyo chama kinapokuwa kimejipanga, maana yake wale viongozi wote wameshajipanga kwamba katika sisi tutakudhamini katika mkoa A, B, C na D, F, G na H tunaweza tukakudhamini. Kwa hiyo maana yake wale viongozi wa mikoa na wilaya kuanza kuwaandaa wanachama wao ambao ni wapiga kura, ambao ni wapiga nini? Kura, lakini pia wanachama wale ambao wamejiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo watawadhamini kwa kuandika namba zao za NIDA, namba zao za vitambulisho vya kupiga kura, basi na baadaye tayari anakuwa ameshapata uhalali wa kufanyaje, wa kuaminika kwamba huyu mtu. Ndio maana nikasema mara ya kwanza kwamba hauwezi kumwomba mtu mwingine akudhamini ambaye hakufahamu. Obvious lazima awe mwanachama wako, na sio lazima awe kiongozi. Ni mtu yeyote ambaye amejiandikisha, mtu yeyote bila kujali ni kiongozi, kwa sababu kumpiga kura haijumlishi, haimwangalii ni kiongozi. Mwananchi yeyote wa Tanzania ambaye amefikisha vigezo na umri wa kupiga kura na amejiandikisha kupiga kura, huyo ana haki ya kumdhamini mtu yoyote. Kwa hiyo sasa ni kazi yako kwa ushawishi wako, uaminifu wako, namna. Ndio maana nikasema kuna mtu mwingine anaweza kana anakupenda, hapendi chama lakini anakupenda wewe. Kwa hiyo kwamba labda kwa mfano chama X katika hivi vilivyochukua fomu ya urais mpaka sasa hivi, wakasema fulani amechukua fomu, basi mimi kwa vile ninavyompenda nitamuunga mkono na niko tayari kumdhamini. Kwa hiyo pale ukipeleka kule ilani yako hawaangalii kwamba huyu ni mwanachama fulani. Wanachanga huyu madha yenye mpiga kura kweli ni halali, amejiandikisha, basi ni mdhamini halali ambaye amemdhamini huyu mgombea. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu watawaunga mkono viongozi hao waliochukua fomu au vyama hivi vyote 18 kwa sababu tu watu wanajua. Kwa mfano ukimwangalia Mheshimiwa Doyo, Doyo alikuwa ni katibu mkuu wa chama chake cha NRD, lakini wamekaa wamefikiria kwamba bora tumpitishe. Tumeangalia Chaumma na yenyewe Bwana Salum Mwalimu alikuwa ni katibu mkuu wa chama chao, lakini wamekaa wakaona kwamba anatufaa wakampitisha kwa sababu akiangalia rekodi yake Mheshimiwa Salum Mwalimu alishakuwa mgombea mwenza wa kipindi kile 2020 25, kama unakumbuka, akiwa kutokea kwa sababu ile ana asili ya Zanzibar. Kwa hiyo moja ya mwongozo kwamba ukipata kama katika wale wa rais, nafasi ya urais mmoja akitoka bara basi mmoja makamu wake atokee Zanzibar, au kama rais atokea Zanzibar basi makamu wake atokee bara, kuweka ile umoja, muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Salum Mwalimu 2020 alikuwa ni miongoni mwa mgombea mwenza kutokea Zanzibar, kupeperusha bendera ya Chadema kipindi kile 2020. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo wameamua kumwamini Chaumma na kumpa ridhaa sasa ya kusimamisha kuwa mgombea wa nafasi ya urais kwenye chama cha Ukombozi wa Umma.
Sawa sawa. Natamani pia utupitishe katika eneo hili la wagombea kwenda wakiwa na, tunaweza tutumie neno mbwembwe tuseme labda, kwa sababu mtu anakwenda na bajaji na tunajua wewe bana, wewe kwa hadhi yako unapaswa kutumia chombo cha usafiri ambacho pengine ni gari kama kiongozi ndani ya chama. Inakuwaje mtu unaenda kuchukua fomu na usafiri wa bajaji? Yaani unatumia bajaji kwenye kipindi kile cha kwenda kuchukua fomu.
Je, bajaji utaitumia pia hata kwenye kampeni kuwafikia wananchi, ama ni kwamba tu kwa sababu ni ndio siku ya kwanza kwenda kuchukua fomu ni mbwembwe ambao unaamua kuja nayo? Hii inaleta tafsiri gani?
Siasa ni sayansi. Sayansi kwa wale waliosoma sayansi wanafahamu ili uweze kufanya sayansi lazima ufanye practical na mwisho wa siku upate matokeo kwa kile ambacho unachokifanya. Na pia sayansi ni sanaa. Namna gani sanaa ni namna gani ambavyo unaweza kucheza na hadhira yako. Fasihi ile ya sanaa, namna ambavyo unaweza kaifikishia ujumbe hadhira yako kwa uwepesi. Ndio maana kuna mwingine ataamua kufikisha ujumbe ule, mwingine ataamua kuufikisha ujumbe kwa kuimba, mwingine ataamua kufikisha ujumbe kwa kughani, mwingine atafikisha ule ujumbe mmoja kwa kufanya igizo. Lakini kitu kwamba lengo tu namna gani ambavyo jamii yako itapata ule ujumbe wa nani. Kwa mfano sasa hivi umeona sasa hivi kwa mfano hiyo sanaa tumetoka kwenye sanaa ya kuigiza, sasa hizi imekuwa kwenye stand up comedy. Kwa hiyo mtu afikisha kwamba kupitia kuchekesha, lakini ndio ule ujumbe anafanyaje, anaofikisha. Na zamani watu walikuwa wanaupuuza sana kwamba comedy comedy, lakini sasa hivi watu ukisema leo kuna waigizaji wa maigizo ya stand up comedy watajia watu kwa sababu ya namna ambavyo wanateka hadhira yao. Kwa hiyo hawa viongozi wanaona ni namna gani ambavyo mimi nitakuwa kwanza nitapata mileage ya vyombo vya habari, lakini pili namna gani ambavyo nitateka hisia za Watanzania wengi kunishika kunani. Sio tu sio Bwana Doe peke yake, nafikiri chama kingine alikwenda naye pia na bajaji. Kwa hiyo ni kila mmoja anaona namna gani ambavyo atapay tunasema headline kwenye vyombo vya habari kwamba asikike, kwamba ajiuze, kila mtu naona kiongozi hapo alikuwa wamekuja na bajaji. Kwa hiyo viongozi hawa wanafanya vile kutengeneza ubunifu, kwamba mimi natengeneza ubunifu wangu ni upekee wangu. Hii tuliona hata pia kwenye Chama cha Mapinduzi kipindi kile alikuwa mwenezi Mheshimiwa Makonda aliwahi kutembea, unashangaa ametembea na bajaji, umeshangaa ametembea sio na trekta sio kitu gani. Tumeona juzi kwenye vyama kwenye kura za uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi yule mheshimiwa kule nani akatembea akaenda kwenda na baskeli, mwingine kaenda sio kitu gani. Yaani kila mmoja anatengeneza attention yake, na usishangae hata kwenye nafasi ya kwenda kuchukua ubunge na udiwani, mwingine utashangaa ameenda na guta, mwingine utashangaa ameenda na mbuzi au nani mkokoteni wa ng'ombe. Lengo tu ni kupay attention kwa wananchi, yaani watu wahamasike. Unajua watu wanapenda kupata ile kidogo burudani, wafurahi kidogo, lakini pia waanze kumfahamu huyu ni nani, kwa nini amefanya hivi. Kwa mfano ambavyo umeona hao wote walikuja na bajaji, imefanya kila mmoja aanze kujivutia kwamba huyu ni nani, kwa nini amekuja na bajaji, ana malengo gani. Lakini pia kingine anachokifanya vile ni kuonyesha uhalisia kwamba haya ndio maisha yetu sisi jinsi yalivyo. Ndio maana utashangaa wewe kwenye kampeni, utashangaa mtu anakuja anaanza kupiga magoti, anagaragara. Mtu alikuwa kiongozi, alikuwa anatembea kwenye ma V8, sasa hivi ataanza kutembea mtaani kwa miguu, atakuja kwa mama ntilie, atakula, atachukua bodaboda, atatembea nao, kwa sababu yote haya anataka kuonyesha wananchi kwamba hata haya maisha mimi naweza fanya, naweza kuishi. Kwa hiyo hata nikishakuwa kiongozi haimaanishi kwamba kutakuwa kuna ombwe kati ya nyie wananchi na mimi, lakini yote hiyo ni katika kutengeneza tu tension kwa wananchi ili waweze kumzungumzia, kumfuatilia na kuona kila siku atakuja kitu gani kipya. Lakini pia anapokuja kufanya kampeni zake watatamani kumuona kwamba anakujaje. Lakini hata nyie wanahabari pia mtataka kumfuatilia sasa rasmi kwamba kama siku alikuja na bajaji, leo atakuja kitu gani kipya. Kwa hiyo mnapomtaja mara kwa mara tayari ndio mnamtengenezea, mnamuzia sera zake kwa wananchi, hata kama walikuwa wamfahamu. Mwingine utajua anampenda tu, ah, yule jamaa mchekeshaji sana, kama ambavyo Chaumma kipindi kile alikuja na sera yao ya ubwabwa, kwamba watu mpaka leo wanamuita chama cha ubwabwa kwa sababu tayari alikuwa na upekee wake kwamba mimi nakuja na sera hii ya ubwabwa, kwamba atagawa ubwabwa kwa kila mtu. Kwa kila siku ukimwona Mheshimiwa Hashim Rungwe anasema ubwabwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anatengeneza sanaa yake ambayo itamfanya kila mmoja amvutie na aendelee kuzungumzwa mara kwa mara.
Okay.
Lakini katika hilo hilo nataka kujua pia, ukiwa kiongozi sio kwamba utapendwa na watu wote, lakini hata katika maisha ya kawaida tunajua kwamba huwezi kupendwa pia na watu wote. Nadhani ndio maana wanatumia sana usafiri ule wa magari, pengine vioo vile vinakuwa viko protected, hata mtu akitokea anataka kupiga risasi na vitu kama hivyo ikashindikana. Sasa unadhani hii watakuja kuifanya kweli hata kama wakija kupata nafasi?
Ndio maana nimekwisha kusema mara ya kwanza kwamba siasa ni sayansi, lakini pia ni sanaa. Kwa hiyo katika hali ya uhalisia, ukishakuwa kiongozi, Inakuwa ni mamlaka mengine tena, kwa sababu tena unakuwa sio wewe tena katika kwamba wewe unatamani unafanya hayo, lakini kulingana na miko na maadili ya uongozi hayakutaki kufanya yale, kwamba utatamani uende kila sehemu uongee na kila mmoja, lakini kwa sababu ya miko ile inakulinda kwamba hauwezi. Ingekuwa ni hiari yako ungetamani hata leo ufike hapa. Na nakumbuka hayati Magufuli aliwahi kuzungumza akasema hivi, yani kikweli huku yani kuwa huku kiongozi yani mpaka wakati mwingine najuta, natamani, kwa sababu kuna vitu vingine ukuta nashindwa, kila kitu unakuwa unapangia ratiba, fanya hiki mheshimiwa, fanya hiki, nenda kule. Kwa hiyo ukishakuwa kiongozi, hata hao ambao wanakuja na bajaji wasiamini kwamba wakishafanikiwa kupata madaraka wale ndio akaja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya hayataweza kufanyika kwa sababu tayari atakuwa chini ya uangalizi wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama wake unakuwa ni mahiri na muda wote, kwa watamlinda. Kwa hiyo atatamani kufanya hivyo, lakini kwa sababu ya usalama wake haitolazimika kufanya hivyo. Endapo tu labda ikitokea labda kufanya hivyo kwa mazingira maalum ndio atamruhusu kufanya hivyo, lakini vinginevyo hataweza kufanya hivyo kwa sababu tayari atakuwa chini ya ulinzi na usalama ambao ni vyombo vinamhakikishia ulinzi wake, kwa sababu huyu ndio rais wetu, kwa hiyo lazima tumlinde kwa namna moja au nyingine.
Okay. Tunakumbuka mwezi Juni kuna vyama vilitangaza kuungana kwa ajili ya kuing'oa CCM madarakani.
Naam.
Naomba nivitaje vyama hivyo.
Naam.
Kuna ADA-TADEA, kuna DP, kuna NRA, kuna NCCR Mageuzi, kuna UDP, kuna AAFP, kuna UMD, kuna Makini, kuna CUF, kuna NLD, kuna S, kuna CCK, UPDP, kuna TLP na SAU.
Naam. EFP.
Hivi vilitangaza kuungana kwa ajili ya kwenda kuing'oa CCM madarakani kama ambavyo walikuwa wakieleza wao. Lakini tumeshuhudia pia baadhi ya hivi vyama hapa vimeenda kuchukua fomu. Sasa ule muungano pengine umeyeyuka tu juu kwa juu, ama wanatumia njia gani kuendeleza huu muungano kwa lengo la kuyachukua madaraka?
Ili upate ushike dola lazima uwe na mgombea urais. Chama chochote cha kisiasa kazi yake ni kushika dola. Chama chochote cha kisiasa mlengo wake wote kwamba kinachoanzishwa kazi yake ni kushika dola. Kwa hiyo kila chama hapo kinatamani kushika dola.
Ndio.
Sasa inawezekana sasa katika ule mmoja wao vyama 14 ambavyo walikuwa wamekubaliana kuungana, huenda wakapeana labda katika nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge. Na wakasema sasa kwa sababu nafasi ya udiwani na ubunge, labda sisi tutakuachia Kaka Jaunga, dada yetu Godwill utakaa sehemu fulani pale, wewe labda jimbo fulani utakaa wewe wa chama X ama Makini, labda wewe NLD au SAU utakaa jimbo fulani. Hapa hatutamsimamisha mgombea wa chama chetu sisi. Lengo la makusudio kuweza kutogawana zile kula au kutoka ule mvuto wa kinani kwamba wanachama wetu wote tutamuunga mkono huyu. Kwa hiyo hayo tuyategemea, kwa sababu sasa hivi ni wakati wa kuchukua fomu za urais kuanzia tarehe hii tarehe 9, lakini kuanzia tarehe 14 kwa mujibu wa ratiba ni kuanza kuchukua nafasi fomu za ubunge na udiwani. Kwa hiyo naamini hayo yatafanyika kwa sababu kupitia malengo hayo. Lakini pia malengo hayo pia sio lazima ya kuna nini, lakini pia ni namna gani ambavyo wanashirikiana, namna gani ambavyo wanaweza wakaungana, kwa sababu mara ya kwanza kulikuwa kunaonekana kwamba kuna baadhi ya vyama havitashiriki uchaguzi, lakini wao wakasema hapana, sisi tunaunga mkono na tunaunga uchaguzi, sababu ili uweze kupata ushike dola lazima uingie kwenye uchaguzi. Lazima uingie kwenye uchaguzi, sababu hauwezi ukaiondosha, uweze kupambana na adui yako ukiwa umejificha chumbani. Lazima umfuate adui yako ukapambane naye. Kwa hiyo kitendo cha kusema mimi sishiriki uchaguzi maana yake haikufanyi kwamba ndio kina, kwa sababu ule mwisho wa siku wewe utashiriki, mwenzako anashiriki, anapigiwa kura, anaingia madarakani, wewe unaendelea kulalamika miaka tena mitano mingine. Hapana, adui yako lazima umfuate, upambane naye. Kwa hiyo kama hivi vyama vinazungumza kwamba sisi Chama cha Mapinduzi lazima tumuondoe by any means, kwa njia yoyote, kwamba sisi tunaamini tuna watu, tuna sera zilizokuwa bora, tunaungwa mkono na tuna ushawishi kwa jamii. Kwa hata wale vyama, hata wao wanachama wenyewe wa Chama cha Mapinduzi tunaamini kabisa wanaweza wakakataa viongozi wao wakachunga mkono sisi na wakatuchagua miongoni mwetu sisi katika hivi vyama hivi, wakachagua kiongozi wetu mmoja wapo akawa rais, na mwisho wa siku tukaongoza dola. Kwa hiyo ninaamini kwa kuwa wote wamesimamisha vyama vyote 18 wamesimamisha wagombea urais, naamini watakuja kuachiana kwenye nafasi ya udiwani na ubunge. Hilo lazima litokee. Naam.
Sawa sawa. Kwa sababu tutaka tufahamu, je, kwenye hii nafasi ya urais ambayo pia ndio nafasi ya juu zaidi ya kwenda kuongoza nchi, mfano NLD na AAFP ni miongoni mwa vile 14, lakini tumeshuhudia wameenda kuchukua fomu.
Na nne. Kuchukua fomu.
Maana ni kwamba kila chama kina mgombea wake.
Ni sahihi.
Sasa watawezaje kuchukua hiyo dola kama kila mtu anakuwa na mgombea wake na anategemea watu wampigie kura?
Kuchukua dola kwa sababu anachukua dola kwanza ili uweze kushika dola, huwezi kushika dola ukiwa na wabunge. Lazima ushike dola ukiwa na mgombea wa nafasi ya urais.
Na ndio maana kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inazungumza kwamba pindi tu itapokuja kwamba rais atakuwa, ili aweze kutengeneza serikali ni lazima awe na robo tatu ya wagombea nafasi ya chama chake katika ile bunge. Kwa hiyo endapo tu ikionekana ile akidi haijafikia, rais atafanyaje? Ataitisha tena uchaguzi mwingine.
Mwingine.
Rais
Uchaguzi kwenye nafasi ya rais au ubunge.
nafasi ya ubunge, rais ataitisha tena nini?
Uchaguzi mwingine.
Lakini rais atachaguliwa nani?
Rais tayari.
Mnielewa vizuri? Kwa hiyo wameona kwamba ili tutengeneze, tushike dola, kwanza tupate mgombea wa urais. Tukishapata mgombea wa urais, maana yake kwamba tukishakuwa na mgombea wa urais, akidi isipofikia pale, rais kwa mujibu wa katiba imempa mamlaka ya kuweza kuitisha uchaguzi tena upya. Kwa hiyo tayari tutakuwa na rais wetu labda chama cha Makini au chama chochote katika hivyo vyovyote vilivyoungana hapo. Baada ya kuona kwamba chama chake hakijafikia ile akidi iliyotakiwa ile bungeni, basi wataamua kuingia tena kwenye uchaguzi, lakini wakati huo rais yule anasubiri tu kuapishwa. Kwa hiyo wanaingia kwenye uchaguzi mwingine kutafuta wabunge ili ile namba ifikie, ili aweze kutengeneza serikali itakaweza kuunga nao mkono. Au la ikifikia hatua imefikia mgao umekuwa mkubwa, tunaweza tukaingia kama Zanzibar, tunatengeneza serikali ya mseto, na mwisho wa siku maboresho ya sheria yanafanyika pale bungeni, tunakuwa na serikali ya mseto, rais wa chama X, labda serikali labda madiwani au makamu wa rais au waziri mkuu anatoka chama Z. Kwa hiyo inategemeana, ndio maana wanasema kwamba kwanza tushike dola. Kushika dola kuwepo, unaposema kushika dola maana yake ni kuwa na rais, ndio kushika dola, ambaye huyu ndio sasa ndio muhimili wa kila kitu, ambaye huyu ndio sasa ndio in charge wa kila kitu. Kwa hiyo huyu ndio anaongoza serikali, huyu ndio anaongoza baraza la mawaziri, huyu ndio anamteua waziri mkuu ambaye ndio waziri mkuu ndio msimamiaji wa shughuli zote za bungeni, pale bungeni kwa kila siku, shughuli zote za serikali. Kwa hiyo hivi vyama, lakini pia wameangalia pia sera zao. Kwa mfano ukiangalia NRD wao sera yao wamezungumza kwamba ni kupunguza matumizi ya serikali. AAFP wao wamesema, AAFP wamesema wao sisi tutadili na masuala ya kuweza kutoa eka 5 kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo unaona vyama hivi vinapishana nini sera zake, kwamba hii sera yake inazungumzia kutoa ardhi kwa wananchi, huyu sera yake kupunguza matumizi ya serikali kama kuongeza vyanzo vya mapato katika serikali baada ya kununua magari makubwa ya kifahari, na mwisho wa siku sasa serikali yetu ilikuta kuwa na mzigo mkubwa wa madeni ambao tunakuwa nao, lakini tukipunguza baadhi ya magari haya ya kifahari, maana yake tunaamini kwamba uchumi wetu utakuwa zaidi, na mwisho wa siku tutawekeza kwenye miundombinu zaidi kuliko kununua magari haya.
Okay. Sasa tunakushukuru sana kwa maelezo mazuri ambayo umeweza kuyatoa.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana. Ndivyo tunaweka nukta katika upande huo, lakini na kabla hujaondoka bana, kuna mdau pale aliandika ujumbe anasema misitu si itaisha. Kwenye lile swala la ile sera ya
So, eka 5.
Eka tano tano.
AFP bila shaka, si ndio?
Yes.
Kuhusu kugawa eka 5 5. Akauliza swali huyu, anasema sasa hapo heka misitu si itaisha?
Ni sahihi, ndio maana nikasema hivi kwamba watu wanampima kwa sababu mwisho wa siku kuna mapori ya akiba, kuna hifadhi ya misitu.
Tutakuwa tuna misitu.
Kwa mfano sasa hivi ukiangalia kulingana na mabadiliko ya tabia nchi,
Ndio.
serikali yetu imeingia mikataba na mataifa ya kiduniani, COP28 imekuwa ikisaini kule Mheshimiwa Rais na Wizara ya Mazingira, ofisi ya Makamu wa Rais Muungano wa Mazingira, wamekuwa wakisaini mikataba hii ya kuweza kuuza hewa ukaa. Sasa hewa ukaa unaiuzaje? Hewa ukaa, wananchi wafahamu kwa ufupi kwamba tunapozungumzia hewa ukaa ni ile hewa inayozalishwa kutokana na uhifadhi wa misitu mbalimbali. Sasa tumeona pale mkoa wa Katavi na wilaya ya Mpanda wameuza, wamepata zaidi ya bilioni ngapi. Tumeona mikoa mingine wameanza kufanya hivyo, na mikoa mingine inahamasishwa watu kuanza kutunza misitu. Kwa hiyo maana yake kwamba unapoanza kutunza ile misitu, iwe ya asili au ya kupanda, itapofikia hatua kubwa, watakuja kupima mataifa mbalimbali. Tumeona Dubai wameanza kuhamisha kuja hapa, mataifa ya Uarabuni, Japan washafika kuja wanakuja kupima namna gani ule msitu unaweza kuzalisha hewa ya ukaa, ya carbon dioxide ile inapunguza ile carbon dioxide, na mwisho wa siku ile hewa ukaa inapozalishwa, mwisho wa siku wanaangalia ni kwa kiwango gani, na basi ile taasisi au ile wilaya au ile mkoa unapata fedha na kuvuna. Kwa sababu gani? Tunafahamu ili maisha ya mwanadamu yaende, mwanadamu anatoa carbon dioxide na anavuta oksijeni. Miti inatoa oksijeni, inavuta carbon dioxide. Sasa kutokana na uharibifu wa mazingira kwa sababu ya viwanda, kwa sababu ya magari haya, Ule hewa inayozalishwa, ile hewa chafu inatakiwa ikasafishwe na miti. Kwa miti inavuta ile carbon dioxide, na ndipo hapo tunaangalia ni aina gani ya miti. Kwa mfano kuna miti kama vile miombo, miti kama vile mninga, miti kama vile nani wanaita miti miba kwa hapa Dodoma inastahimili sana hapa. Kwa hiyo yote hii yote miashoki. Ukichukua miti yote hii ni miti ambayo ukiangalia kwa kiasi kubwa inavuna sana carbon dioxide ile ambayo ni hewa chafu inazalishwa na hivi viwanda.
Sawa, tunakushukuru sana Bwana Masudi. Tutakualika tena kwa wakati mwingine kusudi tuzidi kuzungumza hadi kuhusiana na sera ambazo zinaletwa na wagombea hawa baada ya kuchukua fomu zao. Basi tutakaporejea pia tutakuwa na wasaa mzuri wa dondoo za michezo. Tunakusihi usiondoke mtazamaji, baki nasi. Tamati yetu ni saa 3 kamili asubuhi.
Morning Sky.